Mambo vipi? Tumefika Iringa licha ya kutembea katika maeneo mbalimbali, lakini pia tumefika hapa eneo la Miomboni. Tunaona watu wengi wanafanya biashara za hapa na pale, vijana, kina mama, wazee, yani watu wamechangamka kwenye kufanya biashara. Na hapa nimekutana na mkaka huyu anauza biashara ya mizula. Mizula kama unavyoona tumependeza safi, vikofia vizuri sana. Kaka, mambo vipi? Habari ya
Safi, habari safi kabisa.
Habari ya biashara.
Biashara ni nzuri, tunapambana.
Hongera sana. Una muda gani tangu uanze kwanza biashara?
Na zaidi ya miaka 10.
Ha?
Zaidi ya miaka 10 nauza mizula.
Umekuwa mzoefu sana kwenye hii biashara.
Kwa sababu
Tuambie kwa nini zaidi umevutiwa na biashara hii?
nauza biashara kwa sababu mkoa wetu una asili ya baridi. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kuvaa, wengine wanavaa kwa fasheni, wengine wanavaa kwa ajili ya baridi. Kwa hiyo maisha yanaenda na watu wanavaa sana.
Aisee, tupe historia kidogo kwa ufupi ya huku Iringa.
Historia yangu Iringa, historia yake ni nzuri, watu ni wema, hawana tatizo. Lakini kuna changamoto za hapa na pale, lakini mara nyingi matatizo madogo madogo ya kila sehemu unaweza kuyapata, lakini kwa binafsi kwa watu ni wema, wanapenda watu wageni, wanaishi vizuri sana sana sana.
Ni wakarimu sana.
Kaduna wageni wakija wanajisikia furaha, tofauti na tunavyosikika. Wengine wanasema tunakula mbwa, lakini sio
Katika maeneo mbalimbali ukipita ukisikiliza historia za Iringa kwenye masuala ya vyakula, lazima watataja kula mbwa.
ya kula mbwa. Ni historia ambayo hata si kabla tujazaliwa inasemekana zamani, lakini kwa saizi yes, lakini kwa saizi hamna.
Walikula zamani.
Ila historia yes ni sahihi, lakini historia imebaki midomoni, lakini sisi wa saizi hatuoni.
Lakini hata akina bibi si wanasimulia kwamba zamani tulikula mbwa. Wakati nyinyi mnakuwa ndio mlikuwa mnakula kitoweo.
Sisi tumekula kitoweo cha nyama za kawaida, ila tumesikia historia, ila hatujaona.
Hawezi kumdanganya.
Ya, ni sahihi.